Tulikuwa na jumla ya wagombea 9 waliokuwa wamechukua fomu. Katika zoezi la kurejesha ni wagombea 8 wamerejesha fomu, na katika hao mgombea mmoja katika hatua za uteuzi hakufanikiwa kuteuliwa, naye ni mgombea kupitia chama cha Makini. Na wagombea 7 wameteuliwa na wataingia kwenye mchakato sasa wa uchaguzi. Kilichojitokeza ni kwamba mgombea huyu amegombea jimbo la Vwawa, lakini wale wadhamini wake wanaonekana katika jimbo la Vwawa, hawaonekani katika daftari la kudumu la wapiga kura katika jimbo la Vwawa. Kwa hiyo hicho ni moja ya vigezo ukiangalia sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 kifungu cha 50 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza kwamba mgombea atadhaminiwa na wapiga kura ambao wanatoka katika eneo la jimbo lake au eneo lake ambao wamejiandikisha kwenye jimbo hilo na watapiga kura katika jimbo hilo. Kwa hicho tumeona ni kigezo ambacho kimemtoa. Lakini zaidi ya hapo kulikuwa na wapiga kura ambao wameandika tu majina yao wala hawajaonyesha namba za vitambulisho vyao ambavyo ndio kitu muhimu katika utambulisho katika kuwatafuta kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.